Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutufikisha jioni ya leo na kuendelea na darsa yetu, darsa ya fiqhi ya madhhab al-Imamu Shafi radhiyallahu anhu wa ardah. Leo tutakuwa na salatul musafir, au tulisoma salatul musafir? Ni hapa eh? Salatu almusafir, swala ya msafiri, kwa sababu mwanadamu haachi kuwa na moja ya hali mbili, ima ni mkazi au msafiri. Mkazi hatuna tatizo naye tatizo liko kwa msafiri. Msafiri lazima ajue hukumu za swala wakati yuko safarini, na wengi katika sisi, kwa bahati mbaya, watu wengi wanapokuwa safarini, basi na swala kwao inakuwa sio lazima. Wengi wa watu wanapokuwa safarini, basi na swala wanaiweka likizo, kwamba wanaona kwa wakati huo swala kwao si lazima, kitu ambacho si kweli. Hakuna wakati wowote ambao swala tano kwa Muislamu zinakuwa sio lazima. Wakati wote swala ni lazima ziswaliwe. Sasa ili kujua namna gani utaswali wakati uko safarini, leo tutazungumza swala ya msafiri biidhnillahi taala. Shekhe anasema rahimahullah, salatul musafir, swala ya mtu ambaye yuko safari. Anaanza na jambo la kwanza, alqasru, kupunguza swala. Kwenye sheria hii mabniyu ala taisir, sheria imejengwa juu ya wepesi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni sehemu ya tabu, yani adhabu kwa maana ya tabu. Anayesafiri mara nyingi anapata tabu. Sasa sheria inasema almashaqqatu tajlibu taisir, sehemu yoyote yenye tabu basi sheria inatengeneza wepesi. Sasa kwa sababu safari ni sehemu ya adhabu, maana yake kuna matatizo na mashaka, na mashaka yoyote ni sababu ya kuleta wepesi. Sheria ikamfanya msafiri apunguziwe swala. Sasa shekhe anasema yajuzu lilmusafiri safaran tawilan, inaruhusiwa kwa msafiri anayesafiri safari ndefu, marhalataini, kuanzia marhala mbili, kilomita 83 na kuendelea, anaruhusiwa kufanya nini? An yaksura swala, kupunguza swala arubaiya, swala zenye rakaa nne. Msafiri katika sheria anaruhusiwa kupunguza swala zenye rakaa nne ila rakataini, akaziswali rakaa mbili. Swala yoyote yenye rakaa nne, msafiri wa Kiislamu anaruhusiwa kuswali rakaa mbili. Na hapa lazima tujue matamshi ya mwandishi wa kitabu. Amesema yajuzu, anaruhusiwa. Ikiwa msafiri mwenyewe ameona anataka kuswali rakaa nne, sheria haimkatazi. Ndio maana amesema yajuzu, anaruhusiwa, ni ruhusa.
Lakini msafiri mwenyewe akaona, ah, mimi nataka niswali rakaa nne, hakuna neno. Mwenyewe kaacha kutumia ruhusa, hakuna neno. Lakini mtunzi anasema yajuzu, sio yajibu. Halazimiki mtu kuswali rakaa mbili. Yajuzu, anaruhusiwa swala ya rakaa nne aiswali rakaa mbili. Liqaulihi taala. Kwa nini tunasema aswali rakaa mbili? Ushahidi ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu anaposema, wa idha darabtum fil ardi, mtakapokuwa mko safarini, falaisa alaikum junah, hakuna tatizo, antaksuru mina sala, kupunguza swala. Maona maneno ya Allah hayo, anasema idha darabtum fil ardh, mtakapokuwa mko safarini, falaisa alaikum junahun, hakuna tatizo kwenu, antakusuru mina sala, kupunguza swala. Lakini si kila swala inayopunguzwa, si kila swala inayopunguzwa. Swala inayopunguzwa ni swala yenye rakaa nne. Kwa hiyo hiki ni kibali na ruhusa ambayo Allah tabaraka wa taala anawapa waja wake wakiwa safarini. Hakuna dhambi, junah manake hakuna dhambi kupunguza swala mtu akiwa yuko safarini. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, ushahidi wa pili ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina suila ani salati safari, pale alipoulizwa juu ya swala mtu akiwa safarini, Mtume kajibu nini? Kasema sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faaqbilu sadaqatahu. Masahaba walimuuliza Mtume kwamba Mtume, sisi tunajua tulikuwa tunapunguza swala wakati tuna matatizo, tuko vitani, tunaogopa adui, lakini sasa hivi serikali ni ya Kiislamu hapa Madina hatuna tunayemwogopa, bali wale tuliokuwa tunawaogopa wao ndo wanatuogopa sisi, tuko kwenye amani. Kwa nini Mtume tunaendelea kupunguza swala tukiwa safarini? Masahaba wanamuuliza Mtume, Mtume akawajibu akawaambia, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, hiyo kupunguza itabakia kuwa sadaka. Huko nje kuna watu wanasoma nje ya huu msikiti,
Msikitini
atasikia tu kwa sababu hiyo ya mwisho kabisa imewashwa. Ya mwisho hiyo ndio ya juu, anazosikia ni za nje kabisa, hizo zinazosikika ni nje. Hiyo imeshazima, hizo zote zimezima, lakini sauti anayosikia ni ya spika za nje, sio za ndani. Kwa hiyo Mtume akatoa majibu akasema, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum, hiyo ni sadaka ambayo Allah tabaraka wa taala ameitoa kwenu. Faqbilu sadaqatahu, basi pokeeni sadaka yake. Hiyo sadaka endeleeni kuipokea, maanake endeleeni kutumia hiyo ruhusa ya kupunguza swala ya rakaa nne mkaiswali rakaa mbili.